Lazima tutafute utaratibu wa kuanza kuyachambua haya makanisa yetu. Lazima tuyafanyie audit, tujue kweli haya ni makanisa ya Mungu au watu wengine ni mawakala wa mashetani, lakini wanatumia jina la Mungu kuja kuwachanganya Watanzania. Ukiangalia historia kwanza tu ya Kakobe mwenyewe ambaye anajiita askofu, yeye mwenyewe ndo mweka hazina, yeye mwenyewe ndio askofu, yeye mwenyewe ndio kila kitu. Hata wakati mwingine tulikuwa tunaona hapa akisafiri eti anarekodi, anawekea watu kaseti asikilize. Huo ni umbulula wa hali ya juu. Taasisi ya dini inayoeleweka ina utaratibu wake. Taasisi ya dini inayoeleweka sio mali ya mtu. Taasisi ya dini inayoeleweka ina mfumo, ina taratibu na inaheshimika, sio mali ya mtu mmoja.